Taarifa za msiba wa Benjamin Mkapa zimenifanya kufunga safari kwenda moja kwa moja eneo la Kikarara nyumbani kwa mkewe Anna ambako wanaishi wakwe zake. Na nimefika hapa eneo la Kikarara ambako ndio nyumbani kwa Anna Mkapa ambaye ni mke wa Benjamin Mkapa, rais mstaafu ambaye ametangulia mbele ya haki.
Saa mpaka hapo kwa masikitiko mno, ile ni mkwe wa huku nyumbani. Yaani tuliposikia tumesikitika sana, sio kidogo. Mimi sisemi chochote, tunasema tumwombee tu aliko kwenda apokelewe kwa amani.
Tumepokea taarifa hizi za msiba kwa masikitiko makubwa. Hatuna la kufanya, ni kazi ya Mungu. Tunamwombea Mungu ampokee salama kwa endapo.
Wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro nao wanamthamini marehemu Benjamin Mkapa kama mkwe wao aliyewapa heshima ya kumtoa First Lady Bibi Anna Mkapa.
Na sisi tutaendelea kumwombea kwa sababu alikuwa mkwe wetu, lakini ni rais wetu.
Tulikuwa ni miongoni mwa kupata sifa mojawapo ya kupata First Lady kutoka mkoa wa Kilimanjaro, na hatuna budi kumuenzi shemeji yetu, kumuenzi rais mstaafu katika masuala mbalimbali ya kutunza heshima ya Wachaga, lakini pia customary laws zile alikuwa akizienzi ili ziendelee kuwa maintained.
Tulikuwa tunasikia furaha sana, hasa wakati akija anakuwa ni mchangamfu, sio mtu wa kujishikashika wala wa kuogopa ogopa. Nakuja anaingia tu kama mtoto wa nyumbani.
Benjamin Mkapa alimwoa bibie Anna Shauri Maro ambaye ni mmoja wa mabinti katika familia hii mwaka 1966. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu. Amen. Mimi ni Enos Masanja, AzamNews, Moshi.